Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kukamilika kwa uzalishaji wa kwanza wa Oreshnik kwa wingi. Moja kati ya mifumo ya makombora ya hypersonic tayari imewasilishwa kwa vikosi vya Urusi, rais huyo amesema. Mfumo wa kwanza wa kombora la Oreshnik umeanza kutumika na vikosi vya jeshi la Urusi, Rais Vladimir Putin alitangaza wakati wa mkutano wa hali ya operesheni ya kijeshi nchini Ukraine. Rais huyo wa Urusi amesema kwamba sasa makombora ya Oreshnik yamezalishwa kwa wingi nchini Urusi na kwamba sasa makombora hayo huenda yakaingia kazini wakati wowote dhidi ya mataifa ambayo yanaamua kupeleka silaha nchini Ukraine kwa ajili ya kuyatumia kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Urusi ilifanyia majaribio ya kombora jipya la hypersonic mnamo Novemba mwaka uliopita kwa kurusha kombora hilo kwenye kiwanda cha kijeshi huko Ukraine, ambapo kombora la Oreshnik linaaminiwa kuwa na uwezo wa nyuklia. Ingawa Putin hapo awali alisema kuwa muundo wake wa kawaida unaweza kusababisha uharibifu unaolinganishwa na mlipuko wa nyuklia na mavuno kidogo, lakini si kombora la nyuklia. Mfumo wa kwanza wa kombora la Oreshnik umeanza kutumika na vikosi vya jeshi la Warusi, Rais Putin alitangaza. Urusi ilifanya majaribio ya kombora hilo la hypersonic na imeonyesha kwamba kombora hilo lina ufanisi wa hali ya juu. Kombora la Oreshnik linaaminiwa kuwa lina uwezo mkubwa sana tofauti na makombora mengine ya masafa ya kati. Kombora hilo linatajwa kwamba lina uwezo wa kuifikia Uingereza kwa dakika chache tu, ikidaiwa kwamba ni kati ya dakika 8 hadi 12 lina uwezo wa kuifikia nchi kama vile Uingereza na mataifa mengine kama vile Ujerumani na baadhi ya mataifa katika Ulaya. Ni kombora hatari sana, ni kombora ambalo limeonyesha uwezo wa hali ya juu, wanaeleza baadhi ya wanajeshi ambao hawakutajwa majina yao, ambao wanazungumzia kuhusu kombora la Oreshnik, wanajeshi wa Urusi. Rais Putin aliamuru utengenezaji kwa wingi wa mfumo wa kombora la hypersonic la Oreshnik kufuatia jaribio la uwanjani lililofaulu mwaka uliopita. Sasa kombora la kwanza la Oreshnik lililotengenezwa kwa wingi limekamilika na tayari limewasilishwa katika vikosi vya Warusi, kombora ambalo wakati wowote linaweza likatumika ikiwa kutakuwa na mataifa ambayo yanahitaji kuingia vita na Urusi. Hata hivyo, Putin alibainisha kuwa suala la kusambaza makombora ya Oreshnik nchini Belarus linaweza kutatuliwa mwishoni mwa mwaka na kuongeza kuwa wataalamu kutoka nchi zote mbili sasa wanafanya kazi katika kuandaa nafasi za kupelekwa kwa mfumo wa kombora hilo siku zijazo. Putin pia alitangaza kwamba vikosi vya Urusi vinasonga mbele kwenye mstari mzima wa vita, ikiwa ni pamoja na eneo la mpaka, Jamhuri ya Donetsk na Luhansk, na pia katika mikoa ya Zaporizhia na Kherson ya Urusi. Rais huyo alihusisha mafanikio hayo na ujasiri na ushujaa wa askari wa Kirusi. Akizungumzia ukombozi wa hivi karibuni wa Urusi wa Chasov Yar ambayo zamani ilikuwa ngome kuu ya Ukraine katika mkoa wa Donetsk, Putin alisisitiza kwamba Moscow inarudisha kile kilicho chake, sio kuteka eneo la kigeni. Rais huyo wa Urusi pia Bwana Putin alikariri kwamba Moscow bado iko wazi kwa mazungumzo, akisema kwamba siku zote yanahitajika na ni muhimu kila wakati, haswa ikiwa yanategemea hamu ya amani, anasema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Rais huyo amesema kwamba wakati huu ni wakati wa kuzungumzia juu ya amani nchini Ukraine. Mwezi uliopita Urusi na Ukraine zilifanya duru tatu ya mazungumzo ya moja kwa moja mjini Istanbul nchini Uturuki. Mjini Istanbul nchini Uturuki, mkutano uliochukua takribani dakika 40 ambapo baada ya pande hizo mbili kukubaliana na kubadilishana wafungwa wa kivita na mili ya wanajeshi waliouawa na raia, Urusi pia ilipendekeza kuundwa kwa vikundi vitatu vya kazi mtandaoni ili kutatua kwa haraka masuala ya kisiasa, kijeshi na kibinadamu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.